Utoaji wa elimu kuhusu magonjwa ya minyoo liwe jambo endelevu katika jamii. Hayo yamesemwa na Mkuu wa Wilaya ya Handeni katika kikao maalum cha kujadili namna utoaji wa dawa za minyoo katika shule zote za msingi katika Halmashauri ya Handeni.
Lakini elimu kuhusu kichocho, minyoo na magonjwa mengineyo iwe ni kazi endelevu au iwe ni jambo endelevu. Unachopaswa kukifanya, kuwa mbunifu. Kama haya najua haya na mwongozo. Hakikisha mwongozo jinsi wa elimu hii kutolewa unafikishwa kwenye ofisi zote, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, kwa madiwani.
Naye makamu mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Handeni amesema lazima jamii iweze kushirikiana ili kutokomeza magonjwa ya kichocho na minyoo katika halmashauri yetu.
Na hii itaenda vizuri kama tutashirikiana kwa pamoja. Kama alivyosema afisa maendeleo yetu ya jamii, kule kwenye kata zetu wale maafisa maendeleo ya jamii ni watu ambao wako na watu muda mrefu sana. Kwa hiyo wanaweza kuendeleza hii elimu siku hadi siku. Na pia ukizingatia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa alisisitiza elimu hii isiwe tu kwa ajili ya mara moja. Zoezi la utoaji dawa liwe la mara moja, lakini swala la elimu iwe ya kila siku. Maana watu wakielimika kunakuwa tena hakuna nahau zile za labda dhana dhaifu, zile dhana kidogo zinapungua. Kwa cha msingi ni kusisitizana kwamba ushirikiano uendelee kuwepo. Lakini pia hawa wenyekiti wa watendaji wa vijiji pia kwenye vikao vya wananchi iwe ni sehemu kuu ya ajenda, kwamba wanapofanya mikutano yao basi kauli mbiu iwe swala zima la afya kuhusiana na swala zima la minyoo na dawa za minyoo na swala zima la ugonjwa wa kichocho.
Halmashauri ya Wilaya ya Handeni tarehe 29 mwezi wa pili 2024 inatarajia kuanza zoezi la utoaji wa dawa za magonjwa ya minyoo ya tumbo kwa wanafunzi wote wa shule za msingi za Halmashauri ya Wilaya Handeni.